Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kupata fursa ya kuongea kama maneno mawili matatu au ziada kama itawezekana. Siku nyingi sana sijazungumza, na ninazungumza kutokana na jambo ambalo nimelisikia au maswali niliyoulizwa au kile nilichokiona katika safari ya maisha. Maisha ni pale na mtu anapozaliwa na mwisho wa maisha ni pale mtu anavyofariki. Haya unayoyaona katika safari, haya ndiyo maisha. Kuelewana, kutoelewana, kupishana mtazamo, kutopishana mtazamo, kugombana, kusuluhishana, kushirikiana, kutengana na kadhalika. Nafikiri Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanaotizama peji yetu wanajua zaidi kuliko mimi ninayezungumza sasa. Sisi tukizungumza, asilimia kubwa ya mazungumzo yetu tunazungumzia 4A9. 4A9 ni dawa ambayo imevumbuliwa na kusimamiwa hadi sasa na Tr Msigwa, na tunamshukuru Mungu kuwa imepita katika sehemu zote zile ambazo zilitakiwa kupita na kuleta tija kubwa katika safari ya maisha yetu. Tija ya kwanza iliyoleta katika safari ya maisha yetu ni kutukutanisha sisi na watu mbalimbali katika bara la Afrika. Tumekuwa tuna mahusiano mazuri na ndugu zetu kutoka Rwanda, tumekuwa na mahusiano mazuri na ndugu zetu kutoka Kenya, kutoka Mozambiki, kutoka Omani, Qatar, Dubai, Uingereza. Ujerumani wameenda mbele zaidi kiasi kwamba na dawa yetu imewekwa kwenye maabara yao baada ya kile walichokiona kwa yule mtu ambaye alikuwa ametumia ARVs akapata matatizo ya kansa ya ngozi, na alivyotumia 4A9 hali ile ikabadilika, na wamenitafuta na nimezungumza nao. Kwa hiyo tumefungua milango barani Afrika na nje ya Afrika, na inatuonesha kuwa kama Waafrika tungekuwa tunajali elimu zetu na kuziweka kipaumbele, ingekuwa ni rahisi zaidi kujikwamua kutoka katika hatua duni na kwenda katika hatua nyingine. Mtu ili aheshimike lazima ajiheshimu. Anapojiheshimu na watu wengine humheshimu. Nchi nyingi za Afrika zimekuwa ni tegemezi. Huwa najiuliza swali dogo sana, wenzetu wamefikaje hapo walipofika? Na ukitizama nchi nyingi tulizopata nazo uhuru, yani tumepata uhuru wakati tunashabihiana, yani tunakaribiana, si tumepata uhuru na nchi nyingine imepata uhuru. Kwa nini nchi nyingi zimepiga maendeleo makubwa, hata hizo za nje ambazo nazizungumzia, sizungumzii nchi za Afrika, zimepiga maendeleo makubwa sana kuliko nchi zetu? Ni kwa sababu wamejitambua na wanajua walipotoka na walipo na wanajua wanapokwenda. Sisi wa Afrika tuna vitu viwili vibaya sana ambavyo vinatufanya tuendelee kuwa hapa tulipo. Kitu cha kwanza, tunataka kuishi kwa ndoto za watu wengine. Tunataka kuishi kwa ndoto za watu wengine. Hili jambo moja. Lakini jambo la pili, bado tunajidharau. Na hii ni kwa sababu tu ya ubinafsi, kwa sababu ya kutokuwa na mtazamo mpana zaidi. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Maendeleo yetu ni mazuri sana kwenye kauli zetu, lakini kiuhalisia maendeleo yetu hayafurahishi zaidi. Na nikizungumza hivi sizungumzii Tanzania, Sizungumzii Rwanda, sizungumzii Burundi, sizungumzii Zambia, sizungumzii Kenya, nazungumzia Afrika, kwa sababu mtazamo wangu, fikra zangu ni kuhakikisha kile nilichovumbua au kile ninachokifanya kiwasaidie Waafrika wote. Na tunashukuru teknoloji inatukutanisha, tunaona watu wa Gambia, tunaona watu wa Marekani, tunaona watu wa Uingereza, tunaona watu, inatufanya tuwe pamoja. Mimi nasema leo niko live hapa, mtu alikuwa kwenye Facebook ambaye ni rafiki yangu ananiona na mwingine anamuona. Hii ndio dhamira. Sizungumzii Tanzania, hata kama mimi ni raia wa Tanzania, naishi Tanzania, lakini mtazamo wangu, fikra yangu ni kuona Waafrika wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mitazamo inapishana. Kuna watu wanaamini wazungu ndio wana uwezo mzuri sana wa kufikiri, wana uwezo mzuri sana wa kuzalisha, wana uwezo mzuri sana wa kulisaidia bara la Afrika. Na sisi kazi yetu tumekuwa tukijimwambafai kwa kuzungumza Kiingereza, lakini cha kusikitisha na cha kushangaza zaidi, bado asilimia kubwa tunakwenda kuomba wakati tuna mali asili nyingi tu. Mimi huwa nakwenda sana Morogoro, ukipita kwenda Chita, kwenda Mbingu, maji ni mengi yanamiminika, ardhi nzuri, green tosha. Kwetu Kigoma na mashamba kule Kasura Mimba, unaona kabisa ardhi hii tokea iumbwe haijapandwa kitu. Lakini ni watu ambao tunaamini kila kizuri kinaletwa na wazungu. Kwa hiyo sisi ni watu wa pili barani Afrika. Na mbaya zaidi, hasa wale waliokaa kwenye kiti kama hichi nilichokalia, hutumia nafasi yao badala ya kuthamini, ya kuboresha mali asili na teknoloji au mawazo ya Waafrika wenzao, bado watawapinga Waafrika wenzao kwa sababu tu ya kujiona wao bado hawafai. Hili ni tatizo kubwa. Sisi watu wa 4A9 tunajaribu kuonesha tofauti. Hata kama mafanikio yetu hayajawa ya kutosha, hayajawa rafiki kwa kiasi hicho, lakini tunaonesha tofauti kubwa katika ufanisi wa kazi zetu. Hatupendi sana kuzungumza tunachojua, tunapenda sana kuzungumza tulichofanya na kuonesha tunachofanya kuliko kuzungumza tunachojua. Kuzungumza unachojua ni ya hatua moja, lakini hatua madhubuti ni kuthibitisha kile ulichosema. Ndio maana harakati ya kuifanya dawa ya 4A9 kusajiliwa ilituchukua muda mrefu sana. Lakini tunamshukuru Mungu, serikali inaongoza sasa. Mimi binafsi kwa hili ninaiunga mkono sana. Inaanza kutuonesha kwa ishara kuwa tuna kila sababu ya kutegemea mali asili yetu na kuonesha kuwa mali asili yetu inaweza ikatutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Na hili ni jambo la maana sana katika taifa. Taifa haliwezi kutegemea taaluma ya taifa lingine au ujuzi wa taifa lingine katika vifaa tiba, katika tiba ni taifa la ajabu sana duniani. Taifa bora hujijenga katika swala la tiba, hujijenga katika swala la chakula na kuondoa umaskini katika raia wake. Angalau wawe na mlo mzuri. Unapokula vizuri, una uwezo mzuri wa kufikiri vizuri. Unapofikiri vizuri, tafsiri yake utafanya unachojua na utajua unachofanya kwa faida yako na kwa faida ya taifa lako. Hili ni jambo zuri katika safari ya maisha. Sisi watu wa 4A9 tumejitahidi sana kuonesha uhalisia wa mali asili ya Kiafrika au ya Kitanzania inavyoweza kuondoa matatizo yanayokabili Watanzania katika kila sekta. Hata kama kusema yote unayojua yanaweza kukuweka katika mazingira magumu, lakini kama unaamini unachofanya na Unafanya unachojua na ukamweka Mungu mbele, ni rahisi sana kufikia mafanikio unayokusudia, hata kama utachelewa, lakini utafika ukiwa salama. Hili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Sisi tumeanza kwa mara ya nne sasa, na naamini kama Mungu atatuwezesha mwishoni mwa mwezi huu Januari, tutaanza kukusanya maoni katika kitongoji au Mbingu kwenda Chita na kuendelea. Dhamira yetu ni nini? Dhamira yetu ni kuonesha kile tulichofanya. Tukionyesha tunachofanya, tafsiri yake tunawahamasisha Watanzania wasipoteze muda mwingi wa kusema, wapoteze muda mwingi kutafakari kwa kina na kuchukua hatua stahiki kwa kile walichopata baada ya kutafakari, na kuwahamasisha Watanzania wenzao ili wafanye kazi kwa faida ya taifa lao. Hata kama unaweza ukakutana na kisa cha Nyampara. Nyampara ni mfungwa, lakini yeye huwa na mamlaka. Akiwa nje ya gereza, katika cheo chake huonesha yeye ni nyampara, hufanya yasiyostahiki kufanywa. Lakini cha ajabu, inapofika magharibi, muda wa wafungwa kurudi ndani, na yeye hurudi ndani, na yeye anakuwa ni mfungwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya Waafrika kutokana na vyeo walivyokuwa navyo, nafasi walizokuwa nazo, na ule kutopata uhuru wa kiakili, bado wanaamini kutumia nafasi zao kutotenda haki na kutotoa nafasi kwa Waafrika wenzao ili kuweza kufikia katika hatua ambayo ni nzuri zaidi katika safari ya maisha. Mi binafsi kwa nini naipongeza au naishukuru katika maamuzi ya kuitambua au kuisajili dawa ambazo zinaotengenezwa na wadau au zinaotengenezwa na Waafrika. Mamlaka inapoanza kuzitambua dawa, tafsiri yake inafungua milango ya kujitegemea katika kutatua matatizo ya afya. Tokea tupate uhuru takriban tuna miaka 50. Alikuwa enzi za Mwalimu Nyerere, akafata aliyofuata mpaka leo tunaye huyu ambaye sasa hivi anatuongoza. Kipindi chote, kwa nini dawa hazikutambulika? Kwa nini dawa hazikusajiliwa? Zilikuwa hazipo? Watu walikuwa hawaugui? Watu walikuwa hawazitumii? Watu walikuwa wanazitumia, watu walikuwa wanaugua, watu walikuwa wakishindwa hospitali wanakwenda katika njia zingine kutafuta ufumbuzi wa matatizo yao na wanapata mafanikio. Ndio maana njia hizo zikadumu, na watu hao wameweza kusomesha watoto wao, wamekuwa watu wakubwa, wamekuwa walimu, wamekuwa na kazi zingine ambao tofauti na kazi hizo. Lakini kutothamini na kutojali na kutoona umuhimu, safari ilikuwa ni ndogo sana. Lakini kwa awamu hii tumeona awamu imekwenda kwa haraka na dawa zimetambulika. Unapozitambua dawa, tafsiri yake unaondoa dawa ambazo sio rasmi. Maana yake unaondoa ubabaishaji, maana yake unaondoa watu ambao wanavaa viatu sio vyao. Tafsiri yake unaiambia taifa lako, hichi tulichokitambua ndio kitu salama. Maana yake serikali inasaidia kuonesha Watanzania hichi kitu ambacho kipo tuliokitambua unafaa kukitumia kwa afya yako kwa kuwa ndio salama. Kitu ambacho hakijapita katika utaratibu ambao ni salama si salama. Kwa hiyo serikali inasaidia kuboresha au kuelimisha kuwa hichi ni salama, hichi sio salama. Hii ni hatua moja nzuri katika kujinasua katika swala la ufumbuzi wa afya katika safari ya maisha. Ni kitu muhimu sana sana katika safari ya maisha. Ni lazima tubadilishe mtazamo. Kwa hiyo hili ni jambo moja ambalo mimi na kila sababu ya msingi ya kuipongeza awamu hii ambayo inaongozwa na Ummy Mwalimu katika swala hili la Wizara ya Afya kuwa ni jambo zuri sana. Lakini hilo ni jambo dogo tu, yani jambo la pili, samahani, ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, inakupa Uwezo sasa wa kufunguka kiafrika, kwa maana kama dawa wizara yako imeikubali, imeitambua, imeisajili rasmi, una uwezo sasa wa kujaribu kukutana na nchi zingine za Afrika. Labda kwenda kuiomba usajili Kenya, kwenda kuomba usajili Uganda, kwenda kuomba usajili sehemu zingine. Hata kama nchi hizo bado hazijafikia hapa tulipofika sisi, lakini kitendo cha dawa yako kusajiliwa kinaweza kikakupa nguvu ya kusogea nje ya mipaka ya taifa lako, na vile vile tafsiri yake unazidi kufungua milango ya ajira na kuweza kufanya kazi na Watanzania wenzako na Waafrika wenzako ili kusogeza gurudumu la mapinduzi ya kifikra na ya kiafya katika bara la Afrika. Kwa ni mambo mengi sana ambayo kuna kila sababu mimi na wenzangu ambao na lazima tuwashauri na tuwashawishi waipongeze serikali kwa kuanza kuzitambua dawa rasmi, kwa hii dawa imesajiliwa, kwa maana imepita katika tanuri lile ambalo litakiwa lipite na imetoka salama na watu waitumie. Ni jambo kubwa sana hilo. Jambo la pili ni kujipanga. Kujipanga kunaweza kukawa kugumu kutokana na mitaji, lakini kama una nidhamu nzuri, una utaratibu mzuri, unaweza ukafika unapotaka kwenda, hata kama utachelewa, lakini utafika kutokana na kile ulichokuwa nacho katika safari ya maisha yako. Kwa nidhamu na kwa umakini mkubwa unaweza ukafikia katika lengo ambalo unalolikusudia. Inawezekana. Na swala la viwanda vidogo, bado nitarudi katika ile mada yangu na najaribu kuonesha umuhimu wa usajili wa dawa, lakini nitarudi katika maudhui yangu hasa niliyokusudia kuzungumza leo. Ni nukta tatu tu najaribu kusherehesha, alafu nitarudi katika nukta zangu tatu ambazo dhamira yangu imenisukuma leo kuziongea na marafiki zangu waliokuwa Tanzania na nje ya Tanzania waweze kusikia Tr Msigwa anazungumza nini juu ya kile ambacho alichokusudia. Kiwanda zamani tulikuwa tunaamini mtu mwenye kiwanda ni tajiri mkubwa sana na mwenye uwezo mkubwa sana, lakini kiongozi huyu amekuja kutudhihirishia kiwanda si paka uwe na jengo kubwa sana. Kiwanda unaweza ukawa na sehemu ndogo ina uwezo mzuri wa kuzalisha bidhaa nzuri na ikakupelekea kwa utaratibu mzuri ukatoka katika kiwanda cha kushirikiana labda na watu watatu au wanne, ukajiwekewa malengo kwa mwaka utakuwa na watu 10, kwa mwaka wa pili utakuwa na watu 15, kwa miaka yako 10 unaweza ukajikuta umetoka kwenye kiwanda kidogo ukaja kiwanda cha kati ukaja kiwanda kikubwa. Umeweza kujifunza kwa changamoto, lakini umeweza kujipanga kwenda kwenye kiwanda cha kati, lakini vile vile umakini na uangalifu mkubwa katika kiwanda cha kati unaweza kwenda kiwanda kikubwa zaidi. Ili jambo linawezekana kabisa, linawezekana. Kwa hiyo kiongozi wa nchi anapohamasisha watu waanzishe viwanda, anajaribu kuondoa uvivu wa kufikiri kuona kiwanda ni lazima mtu awe na kitu kikubwa sana, lakini hata kama kushona viatu mkakusanyika watu watano mkaanza kushona viatu, tafsiri yake mnaweza mkafikiria leo tutoe kiatu aina fulani, kiatu kile mkakitafutia soko, kisiuzikani sana kwenu, lakini kinaweza ikapata soko Uganda, kinaweza ikapata soko labda katika nchi zingine za Afrika. Hatimaye mkawa mnazalisha vingi viatu vingi, na hatimaye mkawa watano, mkawa 10, mkawa 15, mpaka mkawa 100, na uzalishaji ukapanda, na hatimaye nchi zingine za Afrika zikapata maendeleo. So nchi zote za Afrika, mimi nilikuwa Malawi, si maendeleo hayo wanayo watu wa Malawi kama tunavyofikiri, na nchi zingine za Afrika bado maendeleo ya Afrika hayaendi kwa spidi kubwa hiyo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa na kuna soko kubwa sana barani Afrika kama tunaweza kupanua wigo na kufungua milango ya biashara barani Afrika, inawezekana tukatoka katika hatua moja tukaenda hatua ya pili tukaenda hatua ya tatu. Ni vizuri sana tukajaribu kufanya kazi na tukaweza kutoka katika hatua moja tukaenda katika hatua nyingine. Sisi maana ya kukusanya ushuhuda ni kuionyesha Afrika au Watanzania inawezekana. Inawezekana mtu kutumia dawa inayotokana na miti iliyotengenezwa katika bila kupita katika kemikali yoyote au kemiko yoyote, ikaweza kuwa ni dawa bora na ikaleta tija katika maradhi mengi sana.
Na ikafunguliwa mipaka. Kwa mfano, tukaondoa tabia za sera ambazo hazina kichwa wala miguu. Kwa mfano, dawa imesajiliwa na mamlaka husika, lakini dawa hii haiko katika utaratibu tunaoita ni wa kisayansi. Haina chemical, haina vitu vilivyoifanya iwe dawa, ikawa bado iko katika uasilia wake. Lakini kama sheria au katiba inaruhusu dawa ile iingie katika mikondo yote ya serikali au Mtanzania yoyote yule, au aliotengeneza dawa akatengeneza utaratibu kwa maana ya mtaala wa elimu au kitabu cha mwongozo au semina kwa lugha nyingine, akawapa semina madaktari, dawa ile inatokana na nini, ubora wake ni nini, ufanisi wake ni nini, kwa nini isitumike katika hospitali zetu? Kwa sababu waliokuwa ndani ya hospitali ni Watanzania, waliokuwa nje ya hospitali ni Watanzania. Mtu ana hiari kutumia dawa anaiona yeye inafaa kwa faida yake. Kwa mfano, Morogoro pale Ifakara, kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na moyo, akalazwa kwa hospitali kubwa pale Ifakara. Madaktari kwa maelezo ya mama yule alitakiwa atolewe maji kwenye moyo, ninavyomnukuu. Lakini kwa 4A9 ilivyokuwa inavuma kipindi kile Ifakara, mama yule akapewa taarifa, tena alikuwa katika hali mbaya sana. Mtoto wake akasema acha tujaribu. Akawa anatumia 4A9 kwenye uji mwembamba, kila anapompelekea mama yake dawa, chakula cha asubuhi wanampa uji kwenye mpira, lakini ule uji ulikuwa na 4A9. Haikupita wiki, mama yule akaondolewa kutoka chumba cha watu mahututi, akaanza kutumia 4A9. Hatimaye mama yule akawa na hali nzuri. Alivyotoka nje afya yake ikaimarika, akaendelea kulima. Na mimi nashukuru alinipa heka moja ya zao la mpunga, nikaenda paka kuona shamba. Alikuwa analima heka 3, akalima paka heka 5, na mimi akanizawadiwa heka moja. Mama yule huwezi kumueleza chochote kuhusu 4A9. Tungekuwa 4A9 au dawa ambazo zimesajiliwa zinatumika katika hospitali zetu, huenda tungewanusuru mama hawa walio wengi. Kwa mfano, nilikuwa namsikia daktari fulani ambaye singependa kutaja jina lake, anasema kuchunguza moyo au zile pipe ambazo zilileta madhara kwenye moyo ni milioni 2. Mama huyu tulimtibu haikufika 300,000. Kwa maana hiyo tumenusuru uhai wake, yani dawa yetu imekuwa ni sababu ya kunusuru uhai wake, lakini vile vile kutokana na maisha ya kijijini aliyokuwa anaishi, milioni 2 za kufanya utafiti wa matatizo yake ya moyo siangeweza kupata huo. Na kwenye kutibu ni milioni 8, ni milioni 8. Namsikia kiongozi mmoja wa dini akiwa akichangisha pale Morogoro nilipoenda kusali Ijumaa, anatakiwa alipe milioni 8 ili aweze kutibiwa moyo. Sasa kama kuna dawa ambayo gharama yake si kubwa hivyo na inasaidia watu wa moyo, hauoni kama serikali ingepata nafuu, lakini vile vile raia wenye kipato kidogo wangepata nafuu, wangeweza kupata mafanikio makubwa katika safari yao ya maisha, na Watanzania wangezidi kuimarika kwa sababu ya kitu kimoja tu, sera au sheria. Na hii sheria sio msahafu wala Biblia, ni watu wanakaa Dodoma, wanafikiri, wanajaribu kuona kitupitishe sheria hii au sheria hii tuirekebishe. Ni wakati sasa wa Afrika kujitambua, ni wakati wa Afrika kujiuliza kwa nini wazungu wanalifanya bara la Afrika kuwa ni dampo la taaluma zao kwa faida zao. Ukitizama dhana zote hizi zinatoka nje ya bara la Afrika. Vitu vyote vinatoka nje ya bara la Afrika. Wazungu leo wanavumbua hichi, anafanya hivi, ni kwa sababu gani? Ili aweze kuja kuleta Afrika, wa Afrika aweze kuitumia kwa sababu ya faida yake. Kunajikuta hela nyingi hata kama zinabaki Tanzania, lakini asilimia kubwa tunaagiza dawa, tunaagiza vifaa tiba nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo wale waliokuwa kwenye viti kama hivi, kama watatizama kwa mtazamo mpana, wana kila sababu ya msingi ya kubadilisha mifumo au taratibu zetu ili dawa zilizovumbuliwa na wadau ili waweze kuwafikia Watanzania wengi Na kubadilisha uchumi wa Afrika. Leo China, tuzungumzie China, tuzungumzie hapa India tu. India ni dawa nyingi sana, yani nchi inaingiza pesa nyingi, dola nyingi kwa dawa zinazotokana na miti. Na wao wangekuwa na ule uzezeta kusema lazima tu mtu atumie dawa fulani, sio wangeingiza kipato kile cha dola wanachoingiza kwa kutumia miti. Watu wanaondoka katika uvivu wa kufikiri kwa kisa tu lugha ya kitaalamu, mtaalamu. Mimi naipongeza Rwanda. Sidhani Rwanda wanajitahidi, hata kama mtu ataweza kaongea Kiingereza au akaongea Kifaransa, lakini asilimia kubwa nchi nyingi wana wale mambo yao ya msingi wanazungumza kutoka katika lugha zao. Mtu huwezi kufikiri kwa lugha ya mwanaume mwenzako, ni kujidhalilisha na ni kujitukana. Mwafrika mwenye akili timamu huweza kufikiri kwa lugha yake, huwaza kwa lugha yake, hufanya vitu kwa ndoto zake. Kwa hiyo tunashindwa kufikia katika malengo barani Afrika kwa sababu ya kufikiri kwa ndoto za wenzetu, yani kuiga ndoto za wenzetu. Ndio maana Afrika tunaendelea kuwa watumwa wa mataifa ya wenzetu. Leo tunashindwa kujenga hata barabara zetu wenyewe. Tukitizama matechnician wengi au mainjinia wengi wanaongoza ujenzi ni watoto kutoka China na kutoka nchi zingine, na kuna Watanzania wengi wengine wanavuta unga tu, wengine wako kwenye mambo ambayo hayana maana. Asubuhi mtu asubuhi anatizama TV, anatizama video asubuhi, sinema asubuhi. Ni Mtanzania kasoma na degree, kama asubuhi anatizama TV, mtu mwenye degree. Tuna vijana wa namna gani wanaweza wakalisaidia taifa? Bado tunalalamika tu hatuna kazi. Ni lazima tubadilishe mfumo, tuache akili za kisiasa ya kila kitu porojo, kila kitu maneno ambayo hayana kichwa la miguu, lakini ni vyema tuwe na ndoto. Hata mtoto wetu anazaliwa leo anajua ndoto ya taifa letu ni hii na imefikia hapa, na muda si mrefu natakiwa nifanye moja mbili tatu ili ndoto iwe hivi. Hili ni jambo muhimu sana. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka Malaysia, anasema nchi za wenzetu zinaanza kufuta mitihani. Mtu anataka kama ndoto yako ni kitu fulani unasomea ile mpaka unakuwa mtu fulani. Nimshukuru mbunge mmoja wa Kahama alikuwa ambao nimeona amezungumza mambo ya maana sana, ni mwathirika wa degree. Leo wanalalamika wengi ni watu ni degree. Juzi nilienda sehemu nafanyia mazoezi, mtu yuko pale counter ana master. Sasa kama counter yuko master gym, tunaenda wapi? Lakini maudhui au mazungumzo yangu ya leo ni kuzungumza mambo matatu. Nimezungumza jambo moja, nimezunguruka, lakini msingi lazima wa Afrika tubadilishe mtazamo. Tubadilishe mtazamo, tuthamini viliokuwa vyetu na tutizame sheria ambazo si zetu au zina mifumo ya ajabu, lazima zitizamwe kwa jicho pana ili kuhakikisha vitu vilivyovumbuliwa na Watanzania vikitumika sehemu yoyote ile, iwe ndani au iwe nje ya mifumo. Kwa mfano naweza nikazungumzia labda kwa mfano taasisi fulani, msingetaja kutaja jina. Taasisi ile inaundwa na utaratibu wake. Kwa hiyo anayekuja pale anakwenda kutokana na mujibu wa taasisi ile ilivyo au ule mwongozo jinsi ulivyo. Lakini kama wewe ni binadamu unafikiri na unaona mwongozo huu labda ulikosewa au kwa kipindi hichi hauna tija kwa faida ya taifa letu au kutokana na taifa linavyokuwa au linavyoendelea, tunahitajika kubadilisha mtazamo. Unaweza ukatumia nafasi hiyo ukaona una kila sababu ya kubadilisha vipengele au utaratibu ili kupanua wigo kwa faida ya taifa lako. Inawezekana kwa sababu kilichopo pale ni mfumo au lugha nzuri ni hiyo, ni mfumo au ni utaratibu. Kwa hiyo ukiona kuna uwezekano wa kupanua wigo wa utaratibu uliokuwepo ili mambo yaende vizuri zaidi, si jambo baya, ni jambo zuri tu kwa faida yako na kwa faida ya taifa vile vile.